Bana, leo ni tarehe 28 mwezi wa 10 2024, siku ambayo tuzo za Ballon d'Or zinaenda kutolewa. Sasa taarifa ni kwamba Real Madrid wameamua kama klabu kwamba hakuna mchezaji yeyote wa Madrid ataenda huko kwenye hizo tuzo, pamoja na kwamba waliweza kupeleka majina na wachezaji kama watatu hivi waliweza kuwa nominated kwenda kwenye hizi tuzo, sijui mnanipata vizuri. Kwanza kabisa Florentino Perez alikuwepo, alikuwa nominated, Vini alikuwepo, Carlo Ancelotti naye alikuwepo, lakini Jude Bellingham naye alikuwepo kwenye tuzo hizi za Ballon d'Or. Na taarifa ni kwamba Madrid imewakataza kwa sababu wanafahamu kwamba hakuna atakayeshinda Ballon d'Or miongoni mwao baada ya kauli za kibaguzi kuanza kutoka. Lakini zaidi ya yote tunafahamu changamoto ambayo Vini amekuwa akiipitia hasa kwenye mpira wa miguu, amekuwa akidharauliwa, kuchukulia poa, lakini ubaguzi mkubwa sana umemkumba yeye. Lakini pia hata walivyokuwa katika mechi ya Barcelona, basi kina Lamine Yamal wamepitia kitu hicho hicho na Raphinha. So wao kama klabu wameona hatupeleki mtu yoyote kwa sababu tayari majina yameshavuja na wameshatangaza kwamba nani na nani ndio tatu bora kule juu. Bana, nitakuletea tatu bora hapa hapa, endelea kukaa na mimi, hakikisha tu una subscribe.